Moja kwa moja, hii ni matangazo ya MTV.
Waasi wa M23 wamekubali kuacha kambi ya kijeshi ya Rumangabo kwa mikono ya jeshi kutoka Afrika Mashariki.
Kwamba processes haiendelee vizuri. Nimesema tumetoka Kibumba kwa kuonesha utashi wetu, tumetoka pia Rumangabo, leo tumetoka Rumangabo, tunaonesha tena kama tunataka amani kweli, sababu Rumangabo hii mnaona tumeikamata kwa damu, tumetumia nguvu nyingi kuikamata. Hawa vijana unaona hapa wameumia kukamata Rumangabo, si ndio kampu kubwa kwa sehemu yetu ya North Kivu? Kibumba tumeikamata kwa jasho, lakini tumeamua kuiweka kwa mikono ya Regional Force kusudi tuoneshe utashi wetu kwamba tunataka kweli amani. Lakini mambo ambayo nimeyazungumzia yanaonesha wazi wazi kwamba upande mwingine hautaki amani. Ndio maana nimepana mifano kadha wa kadha kusudi kila mtu akuwe anaweza kuona wazi wazi kama upande mwingine hawataki amani. Nimeonesha jinsi tumefungua barabara, wamekataa kufungua, watu hawapite hata leo. Nimeonesha jinsi wanaendelea ku attack position zetu.
Que nous remercions le leadership de M23
I was saying that we thank the M23 leadership
de se retirer
for having withdrawn
de la base de Rumangabo
from Rumangabo base
au profit du respect du communiqué de Luanda
in line of Luanda communique
et par rapport aussi au délai fixé
and in time, in line with the deadline, the fixed deadline
par les uns et les autres,
by both sides,
qui doit être le 15 novembre, le 15 décembre, le 15 janvier 2023.
which is of 15th January 2023.
Kambi ya Rumangabo yapatikana kilomita zaidi ya 50 kaskazini mwa mji wa Goma wilayani Rutshuru, ambako wakaazi waomba amani kwani hali ya kimaisha kwao sasa ni ngumu.
Unalamuka mwili isharumia. Sasa chenye tunapenda ni amani, nirudie mwangu, nilale njala lakini nilale kwa matera, kama ni matera, kama ni kumiti omwe na ni mwangu.
Wewe ni mwananchi wa hapa. Sasa hivi M23 inasema inatoka hapa.
Ndiyo.
Wewe kama mwananchi hapa Rumangabo unaonaje?
Najisikia huru, nasikia bien.
Tunasikia mzuri kuona hao Wakenya waishi na si watuchungie usalama, usalama mzuri, kusema tuishi mzuri sana, kwa sababu wakisha toka gouvernement tokaka humo tukibakia muhali ya mbaya sana.
Utafahamu kwamba waasi wa M23 wameomba kuondoka eneo zote wanazozidhibiti na kurudi Sabinyo kufuatia mikataba ya Angola na Nairobi ambayo imeomba makundi yote ya waasi kusalimisha silaha.
Nimeonesha jinsi hii process ya Angola ilikuwa inataka sisi tuache mapigano, sisi tuanze kurudi nyuma, government ianze kuzungumuza na sisi ana kwa ana, FDLR wakuwe wameanza kutolewa silaha na hizo kundi zingine ambazo zinafanya coalition pamoja na FARDC. Kipi kimefanyika? Kimoja tu kimefanyika, isipokuwa M23 mwenyewe kuambiwa utafanya hiki, kuambiwa unaombwa kufanya hiki, M23 anafanya, unaombwa kufanya hiki, M23 anafanya, kesho tena hivyo, tunaendelea kufanya. Lakini uvumilivu wetu unaweza kufikia ukomo. Tunaweza kuvumilia ndiyo leo, kesho na kesho yake, lakini sio hata milele. Tutafikia ukomo.
Mmoja wa makamanda wa M23 John Nzenze amesema hawatakubali eneo zao kuikaliwa na jeshi tiifu kwa serikali, huku uongozi wa jeshi la Afrika Mashariki ikisema kwamba utafanya evaluation hivi karibuni kuhusu mchakato wa M23 kuondoka, kwani bado wanaendelea kubaki katika baadhi ya sehemu za mji wa Kibumba.
Weza kusema nini kuhusu Rugari hata na hapa chini Katala ambapo mnajielekeza ni kwenye Kilomita kidogo na hapa Rumangabo. Je, mnahakikisha kwamba mnatoka?
Mambo yanayoelekea tactique militaire nafikiri sio ya kuzungumzia hapa. Ya muhimu sisi tumetoka kwa maeneo na tunaelekea kwa eneo zetu za mwanzo. Labda mwende msome matangazo yetu, msome na wakati M23 imeanza, eneo za mwanzo za M23 ni zipi? Mkishajua eneo zetu za mwanzo, mtajua tumezielekea kweli kweli. Asante.
Je vous dis tout simplement que nous ferons une évaluation le 10 sur l'occupation de et de Kibumba et de Rumangabo, y compris la sécurité sur la route. Nous ferons une évaluation. Brigadier General Emmanuel Kaputa, representing here the force commander who is in duty in Kinshasa.
Merci beaucoup.
Je ne peux pas me permettre de donner ici mes impressions.
I will not afford to give my personal impressions here.
Je crois que nous aurons une séance d'évaluation
I think we are going to have an assessment
en date du 10,
on 10,
parce qu'il y a des aspects qui font mal à la population.
because there are some aspects that is really causing so many bad, bad issues to the population.